Asante. Pastor, karibu. Yuko binti hapa anatamani sana siku moja na yeye abatizwe. Wako watu ambao wamejitoa wanataka waanze na Bwana mwaka huu kwa kuwa waaminifu. Karibu.
Basi tupige magoti. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tunakuja mbele zako. Umeongea nasi, nasi tumesikia sauti yako. Tumechomwa mioyo yetu kama watu wa Pentekosti walivyochomwa mioyo yao, na wakamuuliza Petro, tufanyeje basi? Akasema, tubuni, muokoke na mkabatizwe. Hivyo jioni ya leo tumekuja mbele zako tukiwa tayari kwa toba. Wenzetu Waislamu wana siku 30 kwa mwezi, awali awanywe, wanaomba. Kanisa ulimwengu likasema hapana, na sisi tuwe walau na siku 10 ambazo watu hawatakula, hawatakunywa, watafunga, watamimina nyuso zao na maombi yao kwangu. Hivyo hizi ni siku za muhimu katika kuanza mwaka salama. Watu wengi tunacheza na hizi siku, na ndio maana mambo yetu hayakai vizuri mwaka mzima. Yoyote anayeanza mbio vizuri umaliza kwa ushindi. Kwa bahati mbaya wengi huchezea hiki kipindi cha siku 10 za maombi, katikati ya mwaka ndio wanaanza kukimbia, ili hali wengine walishaanza kukimbia mwanzo. Tukumbushe kuelewa umuhimu wa hizi siku. Tumekuwa tunapenda kula kuliko maombi, tunapenda kunywa kuliko maombi, tunapenda kutafuna kuliko maombi. Ayubu nyakati za maombi alivua nguo akagalagala kwenye majivu. Wakati wa Ninawi nyakati za maombi walivaa magunia. Wana wa Israeli walifunga, lakini shetani ametufunga ufahamu, tukidhani vita za dunia hii tutashinda kwa nguvu zetu. La hasha, hakuna anayeweza kushinda pasipo maombi. Tumeendekeza anasa, tumeendekeza chakula kuliko kuomba, na ndio maana mambo yanakuwa magumu. O Yesu na rafiki yetu, hizi siku 10 za maombi ni siku ambazo raha zetu tunaziweka kando, shughuli zetu tunaziweka kando, furaha zetu tunaziweka kando, tukibaki kumimina nyuso zetu, machozi yetu kwako. Ndipo sasa kanisa la Kimanga umetuletea mtumishi wako Mwinjilisti Mbilanga, amenena nasi, endelea kumbariki. Lakini Yesu, kupitia jioni ya leo, tuamshe Bwana kanisa la Kimanga, amsha Dorcas, amsha Amo, amsha PF, amsha kwaya kanisa, amsha praise team, mwamshe mchungaji, amsha wazee wa kanisa, amsha washiriki. Tuamshe Bwana, tuamshe Bwana, tukaelewe umuhimu wa maombi. Tuamshe Bwana, maana pasipo kuamshwa kwenye mwili wa rohoni hatutaweza kutoboza katika hii dunia yenye vita ya kila namna. Angalia sasa, ndani ya ndoa ni vita, kazini ni vita, tunaposafiri ni vita, kanisani ni vita, kila pahala ni vita. Tutawezaje kuvuka? Hatutaweza kwa nguvu zetu kuvuka, isipokuwa kama Roho wa Mungu atakuwa ndani yetu, nguvu zako zitakuwa ndani yetu. Tuamshe Bwana, tuamshe Bwana, amsha kanisa lako, amsha washiriki wote, tuamshe Bwana, tayari kwa kufanya kazi yako kwa nguvu zote. Tuamshe katika matoleo ya zaka na sadaka, tuamshe katika michango ya makambi na ya kanisa, tuamshe katika kuwahi ibada kanisani, tuamshe katika kulicha jina lako, tuamshe e Bwana. Ukisha tuamsha, Magonjwa hayatatukamata, maana kwa imani nitajazwa na nguvu za ulinzi, magonjwa yote yatakimbia. Na watu wengi tunaomba utusaidie kwenye maombi, kwenye magonjwa, lakini dawa ya magonjwa ni wewe ukae kwa wingi ndani yetu, yatakimbia automatiki. Lakini wengi tunaruhusu shetani akae kwa wingi, magonjwa yakiingia ndio tunasema Yesu ondoa, ondoa. Kumbe dawa ni hii tuwapigia magoti sasa. Hivyo Yesu, tunaomba nguvu zako zimuingie kila mmoja. Gusa biashara zetu, e Bwana. Kila anayefanya biashara kaiguse au kaikuze biashara yake. Tuamshe e Bwana, tusikose ada, tusikose kodi za nyumba. Tuamshe e Bwana. Jioni ya leo huenda kuna watoto wako wanasumbuliwa na magonjwa, wapo ndani ya hili kanisa. Shuka na nguvu zako zikaonekane jioni ya leo, kila mmoja akaponywe, kila mmoja akaguswe. Inawezekana katika nyumba zetu kuna ndugu zetu wamelala kwenye vitanda wakiumwa. Inawezekana kule mahospitalini kuna ndugu zetu wamelala wakiumwa. Baba Mungu, tunakuomba shuka ukawaponye na ukatuponye. Lakini Yesu, hali ya maisha imepanda, mafuta ya magari yamepanda, kila kitu, kuingiza umeme kumepanda, kila jambo limepanda, limepanda, limepanda. Baba, tutawezaje kustahimili kwenye ulimwengu wenye tabu kiasi hiki? Zaidi ya yote ni kubariki vyanzo vyetu vya mapato ili tuweze kuwa washindani katika maisha yaliyopanda. Baba, ninaukabidhi kanisa lako la Kimanga, lichunge na kukabidhi idara zote, ziongoze Yesu. Asante maana unatupenda. Lakini miongoni mwetu huenda kuna watu wanaumwa magonjwa mabaya ya kufisha, nenda kawaponye. Miongoni mwetu huenda kuna watoto wako wanaumwa, wana maumivu makali, nenda kawasaidie. Miongoni mwetu huenda kuna watu hawajui ada watapata wapi, nenda kawapatie ada. Kuna miongoni mwetu kuna watoto wako hawajui wataolewa lini. Baba, ikajulikane ya kwamba jioni ya leo watumishi wako tulipiga magoti tukakulilia, shusha wachumba, shusha wachumba, leta wachumba toka engo zote, wakaone mabinti, wakaone vijana. Lakini Baba, kuna watoto wako ambao wanahitaji ajira, na kwa bahati mbaya interview zote zinawekwa siku ya Sabato, na interview zote, na wao wameamua kusimama imara kulitetea jina lako. Hivyo Yesu, fungua milango kwa hao waaminifu, hao walio waaminifu, ukawanyanyue tena, ukawanyanyue tena. Tunaleta wagonjwa wote wa kanisa, Mzee Kajiru na wengine wengi ambao wanaumwa, washiriki wenzetu, nenda nao ukawaponye, kawaponye Yesu. Jioni ya leo utukufu wako ukaonekane, nguvu zako zikaondoke pamoja nasi, nguvu zako zikae katika nyumba zetu, nguvu zako zikawe na wenzi wetu, nguvu zako zikawe na watoto wetu, nguvu zako zikawe pamoja na afya zetu. Asante Yesu, maana unatupenda. Ninaiweka rasmi kwaya kanisa mikononi mwako, wabariki, wapatie nguvu, wakarudi kwa viwango vya zamani. Naiombea kwaya Dorcas, naombea kwaya ya vijana, naombea kwaya ya PF. Oh Yesu, bariki hizo kwaya. Naiombea praise team, wanafanya kazi kubwa isiyo ya kawaida. Naombea mafundi mitambo, naombea timu ya kurusha mahubiri haya. Tumekubaliana mwaka mzima, kwaya zote, timu ya kurusha mitambo, praise team, tuwe active mwaka mzima. Baba, kuwa pamoja nasi. Na Jumatano zijazo zote kwa mwaka mzima nimepanga kusimama na Kimanga kuifanya kwa kituo cha uponyaji. Kila Jumatano watu wakamiminike hapa, watu wakaponywe hapa. Dar es Salaam nzima ikajue, Tanzania nzima ikajue kituo cha uponyaji Siloam ni kanisa la Kimanga SDA. Kuwa pamoja nasi katika hiyo mipango. Sasa Yesu, turuhusu twende nyumbani, lakini kabla ya kwenda nyumbani, ruhusu kinywa changu kitamke mibaraka. Tubariki tuingiapo na tutokapo, tubariki mjini na vijijini, tubariki tuamkapo na tukaapo, tubariki tulalapo na tuamkapo, tubariki kwa tunaponena na tunapowaza, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake alitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi.